Oye! Mtoni oye! Saba Saba oye! Chaurembo oye! Lelini oye! Bokorani oye! Mheshimiwa Diwani, umenipa nafasi ya kujibu. Ni mengi sana tumefanya, lakini kwanza niwashukuru wenye viti waliopata nafasi ya kuwa wateule wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwashukuru wenye viti ambao tulikuwa nao katika kamati ya maendeleo, ambao wao ndio walikuwa chachu ya maendeleo katika mitaa yetu. Katika mtaa wetu wa Sabasaba, Mheshimiwa, nilikuletea kero kama nne. Nilikupa mitaa minne, mtaa wa Mapinduzi, Bokorani, Intamirani na Mwembe Kiuno. Lakini nikakupa vipaumbele viwili, Aziziali na Tinindi. Aziziali umeifanyia kazi na imani tukiingia inafuata Tinindi. CCM oye! Nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante mwenyekiti wangu mahiri Selemani Kibwasali. Mpo? CCM oye! Azizi Ali tayari, inayofuatia Tinindi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Lakini pia tunayo Chaurembo. Tulikuwa tuna changamoto pale upande wa baharini, ardhi ilikuwa inabomoka, kuna nyumba ambazo tayari zimeshaliwa. Nimepokea malalamiko yao, nimeyapeleka, lakini tuliidhinishiwa milioni ilikuwa 13 nakumbuka. Baada ya muda ilitokea mvua kubwa, ile hali ikazidi kuwa kubwa. Lakini kama mwezi uliopita niliomba tena, tukapewa takriban milioni 230. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Na ujenzi umeshaanza. Uongo kweli? Chaurembo mpo, kijiji cha wavuvi. Sasa tunaendelea, tunamaliza Chaurembo, tunakuja Bokorani. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Na ningekuonesheni Bokorani tayari tumeshaingiza. Nao tulikuwa tumeshaidhinisha na kuomba Ali Kanduru njoo unaambie tuliidhinisha ngapi Bokorani?
CCM oye! Mtaa wa Bokorani safi! Diwani wetu Amina Batashi safi! Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa katika kikao hiki. Mheshimiwa Diwani, kweli tulizungumza tukafuatilia. Kuna eneo hapo chini pamebomoka katika mfereji wa malaria. Mara ya mwisho kabisa iliidhinishwa pesa karibia milioni 32 na mpango ukawa unaendelea utaratibu wa kufanya kazi pale. Ilikuwa inatakiwa itoke nguzo, tukafuatilia mpaka TANESCO. Kwa hiyo hapo ndipo tumeishia, lakini pesa ilitoka karibia milioni 32 kwa ajili ya kutengeneza huo mfereji. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, umesahau kitu kimoja. Tulijenga barabara ya zege kutoka nyuma ya ukuta wa Benki Klabu kuelekea kule chini. Kwa hiyo hayo Mheshimiwa Diwani tulifanya naye. CCM oye! Mheshimiwa Diwani safi! Asante sana Mheshimiwa.
Nani kama Ali Kanduru? Bokorani oye! Sasa kwa nini Bokorani pale imechelewa? Bokorani imechelewa, tuliidhinisha tayari milioni 33, lakini haikufika muda, mvua kubwa ilinyesha, lile daraja ambalo lilikuwa tunalijenga liliobakia likaondoka lote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Likarudi.